Unajua ukishamuona TUCTA unajua kesho ndo siku yao.
E bana, wewe Arusha uendi bwana.
Kumbe siku ya
Ah, hapana. Mimi Arusha siendi, nitabaki hapa hapa mjini.
Wewe unabaki Dar es Salaam, utakuwa live kupitia runinga.
Hapa hapa.
Kwa maana kwamba mwaka huu maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yanafanyika Arusha,
Arusha kitaifa,
Arusha, ndio.
kitaifa. Kwa hiyo shughuli ya Paul Makonda hiyo.
lakini ya kimkoa
Yeah, shughuli iko kule.
lakini kimkoa tutakuwa uwanja wa Uhuru.
Okay.
Uwanja wa Uhuru utakuwepo hapa kwa upande wa Dar es Salaam.
Sawa.
Kwa upande wa Dar es Salaam, na mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa hapa Dar es
Kwa hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Salaam, Mheshimiwa Chalamila.
Okay.
Yeah. Makubwa yapi ambayo mnayatarajia, mnayo ya kuzungumza kuelekea siku ya kesho?
Na kwa kuongezea hapo Charles, tumefuatilia vizuri mwaka jana walikuwa na mapendekezo yao mengi sana ambayo waliyabwaga pale kwa Mheshimiwa Rais.
Naam.
Na Mheshimiwa akawaambia bwana, yatafanyika lakini kwa utaratibu inabidi mtulie na muwe na subra.
Subra, subra, subra.
Subra.
Kwa hiyo hebu tuambieni.
Unaambiwa subra ibada.
Of course subra ina malipo chungu ila ina malipo.
Ina malipo, ina malipo.
Ndio.
Sasa
Karibu bwana.
Asante. Kwanza tunatoka na kauli mbiu ambayo hii ndio inatupa direction ya nini ambacho tutakipata au matarajio yetu.
ndio. Ndio.
Kauli mbiu yetu inatuambia kwamba nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha.
Okay, nyongeza ya mshahara.
Nyongeza ya mshahara
Ndio, ndio.
Msingi.
ni msingi wa mafao. Lakini pia ni kinga ya ugumu wa maisha.
Kwa bado TUCTA wanalia na nyongeza ya mishahara.
Sawa kabisa. Ya mishahara.
Yaani hiyo ndio pointi hasa, kwamba bado TUCTA tunalia kuhusu nyongeza ya mshahara. Unajua sasa hivi maisha yanapanda. Maisha ya mwaka juzi tofauti na ya mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo hata pia vitu vinapanda gharama. Unaona? Sasa kama vitu vinapanda gharama, hatuwezi tukabaki kwenye mfumo ule ule ambao tuliokuwa na mshahara wa nyuma.
Ndio.
Lazima
Kwenye mifumo yenu ya ndani kima cha chini cha mshahara mnapendekeza iwe kiasi gani?
hilo nafikiri ni mapendekezo ambayo TUCTA wanayafanyia kazi kwa ndani.
Yanatofautiana kulingana na aina ya kazi.
Yanatofautiana ya. Siwezi nikayasema hapa kwamba ni kiwango fulani au kiwango fulani, lakini yako kwa ndani ni baada ya kufanya utafiti, kufanya survey, kuangalia kwamba idara hii inaweza kalipwa kiasi hiki, idara hii, kwa sababu ziko idara nyingi, kwa hiyo zinatofautiana. Yeah, kwa hiyo kila idara inakuwa ina malipo yake. Yeah.
Okay.
Good morning. Habari za asubuhi.